Vijana waliobalehe katika wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, wanashiriki katika kampeni inayoendelezwa na jamii yenye lengo la kupunguza visa vya mimba za mapema vinavyozidi kuongezeka. Mpango huo unaongozwa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya serikali, ambapo elimu ya afya ya uzazi inaunganishwa na shughuli za kijamii na vilevile michezo ya kijamii katika ngazi ya vijijini. Kwa mujibu wa Francisca Kope, mtaalamu wa elimu ya afya ya uzazi kutoka Wizara ya Afya, mimba za utotoni zimekuwa zikiongezeka kwa kasi katika kaunti ya Isiolo ambayo ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kitaifa, huku kiwango cha kitaifa kikiwa ni asilimia 17.
This year, the teenage pregnancy of girls between the age of 10 to 14 is on the rise. And this is a great impact, especially to, it's actually a bad impact to the education of these girls.
Hata madaktari wanaweza kuwaelimisha juu ya madawa ya kulevya, wanaweza kujikinga na mambo ya early sex, kwa sababu wao tu ndio wanapachika wasichana mimba, na tukielimisha wasichana peke yao, vijana tukiwaacha wao bado ndio waenda kuchafua wale wasichana, na wao bado, na hiyo gharama inaingia kwa familia.
Now that at least we have 4 groups from this area who are boys groups, so we try to say, like, how can we maintain them to be in the groups and how can we even mentor them in their groups. So this is one of the approach that we are using, bringing together, at least they can enjoy. We are using the sport because of the, and what majorly the boys do. So at least make them like, at least they see that they belong into the groups.
In terms of benefit, we have in this cycle we are in the process of transitioning them to the skills where these groups are capable of. Some have already identified their skills. They are doing, others are participating in the farming, others are doing the livestock trades. We are doing assessment of all these groups. Currently, we are implementing.
Na japokuwa katiba ya Kenya ya mwaka 2010 inahakikishia